Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha wa 24/25 na kuliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali kisha kuidhinisha bajeti ya wizara hiyo. Msingi wa uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa kamati kuchambua makadirio ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na masharti ya kifungu cha 6 fasili ya 3 kikisomwa pamoja na kifungu cha 7 fasili ya kwanza A cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Aidha, kanuni ya 118 fasili ya 4 ya kanuni za Bunge imeweka masharti yaliyotaka taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa na kwamba naliomba bunge hili lijadili hoja ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa pamoja na taarifa hii. Mawanda ya taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa na makadirio ya mapato na matumizi yaliyochambuliwa inagusa mafungu matatu ya kibajeti ambayo ni fungu 38 Ngome, fungu 39 Jeshi la Kujenga Taifa na fungu 57 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutambulisha mawanda ya taarifa, naomba kuisoma taarifa hii kwa muhtasari ili kuendana na muda pasipo kuathiri mtiririko wa maudhui. Hata hivyo, kwa umuhimu wa kumbukumbu kamili, naomba taarifa yote kama ilivyowasilishwa mezani mapema leo hii iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 117 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilitembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya washiriki wa kozi za Chuo cha Ulinzi NDC Kunduchi, Dar es Salaam. Mradi huo ni sehemu ya miradi inayotekelezwa na wizara hii. Taarifa kuhusu ukaguzi wa miradi hii ni kama inavyoonekana katika taarifa ya kamati. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti na uzingatiaji wa maoni ya kamati kwa mwaka wa fedha wa 23/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati katika mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 23/24 ulilenga kulinganisha makusanyo na mapato na lengo la makusanyo hayo, upatikanaji wa fedha za matumizi kwa ajili ya shughuli zilizopangwa kutekeleza, hususan fedha za matumizi mengineyo na upatikanaji wa fedha za maendeleo ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha wa 23/24 kwa mafungu yote matatu ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha uchambuzi huo kama ifuatavyo. Moja, mapitio ya utekelezaji wa ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kuchambua mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha wa 23/24, kamati ilishauri masuala mbalimbali yanayopaswa kufanyiwa kazi na wizara hii. Naomba kuliarifu bunge lako kuwa taarifa ya mtoa hoja ilionyesha kwamba serikali imezingatia sehemu ya ushauri kama inavyoonekana katika kiambatisho namba 1 cha taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uzingatiaji wa ushauri, upo ushauri ambao unahitaji kufanyiwa kazi na serikali. Mathalan, ushauri kuhusu serikali kufanya mapitio ya sheria za kodi zinazotoza kodi za vifaa vya jeshi pamoja na mashine mbalimbali ili kuweka utaratibu mzuri wa kutoa msamaha wa kodi kwa vifaa vyote vinavyoingizwa kwa ajili ya matumizi ya jeshi. 2, uchambuzi wa bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha wa 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara katika kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024 kwa kuchambua hali ya ukusanyaji wa mapato pamoja na upatikanaji wa fedha kutoka hazina kwa kipindi hicho. Ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 23/24 wizara ilikadiria kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 87.6 kwa mafungu yote matatu. Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa mujibu wa maelezo ya wizara, hadi kufikia Februari 2024, kiasi cha fedha za maduhuli kilichokuwa kimekusanywa kilikuwa shilingi milioni 57.6 sawa na asilimia 66 ya lengo la mwaka lililopangwa. Kamati ilibaini kuwa kiasi kilichokusanywa ni pungufu kwa shilingi milioni 7.1 sawa na asilimia 11 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha wa 22/23 ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 64.7. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa makusanyo hayo yamechangiwa na mafungu ya wizara ambapo fungu 38 Ngome limekusanya asilimia 20.5 na fungu 39 JKT limekusanya asilimia 79.5 ya kiasi kilichokusanywa. Aidha, fungu 57 wizara hadi kufikia Machi 2024 halikuwa limekusanya kiasi chochote cha fedha sawa na mwaka wa fedha wa 22/23 ambapo hadi kufikia Februari 2023 wizara haikuwa imekusanya kiasi chochote cha fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kamati ilifanya uchambuzi wa kila fungu na kubaini mchanganuo wa makusanyo kwa mwaka wa fedha wa 23/24 kama inavyoonekana katika jedwali namba 1 na grafu namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kamati ilifanya uchambuzi na ulinganisho wa makusanyo yaliyopatikana kwa kila fungu kufikia mwezi Februari 2024 na makusanyo yaliyopatikana katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 22/23 kama inavyoonekana katika grafu namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufanya uchambuzi, kamati imebaini kuwa: moja, makusanyo katika fungu 38 Ngome yalikusudiwa kuchangia katika lengo la wizara kwa asilimia 25, lakini katika utekelezaji fungu hilo limechangia kwa asilimia 20.5 ya kiasi kilichokusanywa. 2, makusanyo ya fungu 39 JKT yaliyokusudiwa kuchangiwa katika lengo la wizara kwa asilimia 74, lakini hali halisi inaonyesha kuwa makusanyo ya JKT yamechangia kwa asilimia 79.5 ya kiasi kilichokusanywa. 3, makusanyo ya fungu 57 wizara yalikusudiwa kuchangia kwa asilimia 1.3 kwenye mapato yote ya wizara, lakini hali halisi inaonyesha wizara haijakusanya mapato yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, ulinganisho huo wa malengo ya makusanyo kwa kila fungu ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa umesaidia kamati kubaini kuwa mwenendo wa makusanyo ni mzuri kwa fungu 39 pekee, ambapo kufikia mwezi Februari 2024 lilikuwa limekusanya asilimia 79.5. Aidha, mwenendo wa fungu 38 na 57 si mzuri, kwani fungu 38 halijafanikiwa kufikia lengo kufikia Februari 2024 likiwa limekusanya asilimia 20.5 ya lengo. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu 57 wizara halikuweza kukusanya kiasi chochote hadi kufikia mwezi Februari 2024. Fungu hili pia halikuweza kukusanya kiasi chochote katika mwaka wa fedha wa 22/23. Kushindwa kukusanya kiasi chochote kwa muda wa miaka miwili mfululizo ni wazi kuwa makisio yanayowekwa hayana uhakika na hayaakisi uhalisia. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea taarifa ya wizara kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa 23/24, kamati ilitaka kujiridhisha kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kufanya ulinganisho wa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya matumizi yote ya wizara na kiasi cha fedha kilichotolewa hadi kufikia 20 Februari 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika kujiridhisha na uzito uliowekwa wakati wa utoaji wa fedha kutoka hazina kama uliendana na uzito uliokusudiwa na Bunge wakati wa kuidhinisha bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024, kamati ililinganisha uwiano wa bajeti za mafungu hayo na uwiano wa fedha zilizopokelewa kwa mafungu hayo. Ulinganisho huo unaonekana katika jedwali namba 2 na namba 3. Kupitia uchambuzi huo, kamati ilibaini kuwa hadi kufikia Februari 2024, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu imepokea trilioni 1.9 sawa na asilimia 64 ya fedha zilizoidhinishwa. Kati ya fedha hizo zilizopokelewa, shilingi trilioni 1.8 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Mheshimiwa nani mwenyekiti, twende kwenye uchambuzi wa mpango wa bajeti.
Naam.
Uchambuzi wa mpango wa bajeti na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujiridhisha na makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2024, kamati ilipitia majukumu ya wizara na kubaini kuwa makadirio ya mapato na matumizi yaliyopendekezwa yanalenga kuimarisha utendaji kazi wa wizara katika utekelezaji wa majukumu hayo kulingana na dira na dhima ya wizara. Uchambuzi wa makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2024-2025, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu inategemea kukusanya mapato ya jumla ya shilingi milioni 87.6. Kiasi hiki ni sawa na kiasi kilichopangwa kukusanya katika mwaka wa fedha 22/23 na 23/24. Mchanganuo wa lengo hilo la makusanyo na sura ya mchanganuo wake inaonekana katika jedwali namba 4 na chati namba 1 katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo kamati imebaini mambo yafuatayo. Moja, lengo la makusanyo kwa mafungu yote ya wizara hii ni sawa na lengo la makusanyo lililowekwa katika mwaka wa fedha wa 2022-2023 na mwaka huu wa fedha unaoishia, yaani 2023-2024. Mbili, fungu 38 ngome linategemewa katika makusanyo kwa kiasi cha asilimia 25. Tatu, fungu 39 JKT linategemewa katika makusanyo kwa kiasi cha asilimia 74. Na fungu 57 wizara linategemewa kwa makusanyo kwa kiasi cha asilimia 1.3. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kwa miaka miwili mfululizo wizara imeshindwa kukusanya maduhuli ya kiasi chochote. Hata hivyo, fungu hili pamoja na kushindwa kukusanya kwa kipindi tajwa hapo juu, bado kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 imeweka lengo la kukusanya milioni 1.2. Kamati haioni umuhimu wa kuweka makadirio haya wakati uhalisia lengo hili haliwezi kufikiwa. Mwenendo wa makusanyo kwa fungu 39 ni mzuri, kwani katika mwaka wa fedha wa 2022-2023 fungu hili liliweza kufikia lengo la makusanyo. Tathmini inaonyesha kuwa hata kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024 fungu hili litafikia malengo ya makusanyo. Hata hivyo, kamati inaona ipo haja ya kuongeza lengo la makusanyo kwa fungu hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelezo hayo kamati inaamini kuwa wizara kwa fungu 38 na 39 imeweka lengo linalofikika, lakini fungu 57 haliwezi kufikia lengo lililowekwa kwa fungu hilo, kwani fungu hilo halina chanzo cha maduhuli. Uchambuzi wa makadirio ya matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo yaliyotolewa na wizara mbele ya kamati yalibainisha kuwa katika mwaka wa fedha 2024-2025 bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliyoombwa kwa mafungu yote matatu ni shilingi trilioni 3.326. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 3.008 sawa na asilimia 90.4 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 317.4 sawa na asilimia 9.5 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukidhi mantiki ya masharti ya kanuni 117 fasili ya 2 ya kanuni za Bunge, kamati ilifanya uchambuzi wa makadirio hayo kwa kupitia kasma na mafungu yote ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa na kutekelezwa katika mwaka wa fedha wa 2023-2024. Katika uchambuzi wake, kamati imebaini mambo yafuatayo. Moja, bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 imeongezeka kwa shilingi bilioni 336.26 ikilinganishwa na bajeti ya fedha ya 2023-2024. Tofauti hiyo ni ongezeko la asilimia 11.2. Mbili, kiasi cha fedha kinachoombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kimeongezeka kwa shilingi bilioni 94.58 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 42.4 ikilinganishwa na kiwango kilichotengwa kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024. Fedha hizo zimeongezeka katika fungu 57 wizara kwa asilimia 62. Aidha, fedha za maendeleo kwa mafungu 38 ngome zimebaki kiasi sawa na kilichotengwa katika mwaka wa fedha wa 2023-2024 na fungu 39 JKT fedha za maendeleo zimepungua kwa asilimia 38. Kati ya shilingi bilioni 317.4 zinazoombwa kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo, Asilimia 15.4 ni kwa ajili ya fungu 38 Ngome, asilimia 3 ni kwa ajili ya fungu 39 JKT na asilimia 81.1 ni kwa ajili ya fungu 57 wizara. Ongezeko la fedha za miradi ya maendeleo halitakuwa na mantiki iwapo wizara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye maoni na ushauri wa kamati.
Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi kama nilivyoeleza, kamati inayo maoni yanayojenga msingi wa ushauri utakaotolewa. Naomba kubainisha maoni hayo kama ifuatavyo. Maoni ya kamati. Moja, utoaji wa fedha za miradi ya maendeleo katika wizara hii kwa mtiririko uliopangwa ni jambo linalopaswa kupewa kipaumbele stahiki ili kuendana na malengo yaliyokusudiwa wakati bunge linaidhinisha fedha kwa ajili hiyo. Mbili, madeni ya takriban shilingi bilioni 1.9 ambayo kampuni tanzu za shirika la Mzinga linadai kwa taasisi za umma ikiwemo halmashauri za Masasi, Bagamoyo, Mkalama na Chalinze yanayoathiri mtaji na uendeshaji wa shirika hilo, imefikia wakati wizara kuchukua hatua ili wadaiwa walipe madeni hayo. Vifaa na mashine kwa ajili ya matumizi ya jeshi vimekuwa vikitozwa kodi mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Hali hiyo husababisha jeshi kutumia fedha nyingi kulipa kodi wakati vifaa hivyo ni kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Kuondoa kodi katika vifaa vya jeshi itakuwa ni utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa ushuru wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaondoa kodi katika vifaa vya jeshi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, utaratibu wa mchakato wa kutoza kodi unatoa fursa wa watu wasiohusika kukagua na kuona vifaa vya jeshi, jambo ambalo tathmini ya kiusalama inaonyesha si la afya katika medani za ulinzi na usalama. Ushauri wa kamati kuhusu sera ya ulinzi wa taifa kwa zaidi ya miaka 4 mfululizo sasa umefikia hatua ya kuhitaji kuwekwa katika utekelezaji. Hivyo ukamilishaji wa sera ya ulinzi wa taifa ni jambo linalopaswa kupewa kipaumbele katika mwaka wa fedha wa 24/2025. Mipaka ya nchi yetu ina vipenyo visivyo rasmi zaidi ya 1000 ambayo inaweza kutumika vibaya na watu wasio na nia njema kwa nchi yetu, ikiwemo kupitisha bidhaa haramu na za magendo. Kuimarisha mipaka yetu ili kudhibiti mianya ya njia zisizo rasmi ni swala linalopaswa kuendelea kupewa kipaumbele. Nyumbu na Mzinga ni mashirika ya kimkakati. Suala la kuyaboresha mashirika haya kwa mtaji, miundombinu, teknolojia na rasilimali watu linapaswa kupewa kipaumbele kimkakati. Hivyo fedha zinazotengwa kwa ajili ya maendeleo kwa mashirika haya zitolewe kwa kuzingatia mipango iliyowekwa. Ugunduzi wa bomu baridi la kufukuza tembo wanaovamia makazi ya watu uliofanywa na shirika la Mzinga ni jambo la kujivunia kwa nchi. Ni matumaini ya kamati kuwa shirika hilo litaendelea kufanya tafiti za kimkakati kwenye nyanja za kijeshi pamoja na tafiti zinazolenga kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maoni hayo, kamati inashauri yafuatayo. Moja, serikali iendelee kutoa kipaumbele na kuipa uzito unaostahili wa kibajeti wa miradi ya wizara ili kupata tija iliyokusudiwa kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mbili, serikali ione umuhimu wa kutoa fedha za maendeleo kwa fungu 38 Ngome kwa mtiririko uliopangwa. Aidha, serikali itoe kwa ukamilifu fedha zote za maendeleo ambazo bado hazijatolewa kwa fungu 57 wizara na fungu 39 JKT ili kutoathiri utekelezaji wa shughuli zilizopangwa ikiwemo za mashirika ya Nyumbu na Mzinga. Serikali ifanye mapitio ya sheria za kodi zinazotoza vifaa vya jeshi pamoja na mashine mbalimbali ili kuweka utaratibu wa kutoa msamaha wa kodi kwa vifaa vyote vinavyoingizwa kwa ajili ya matumizi ya jeshi. Ushauri huu sasa umefikia hatua kutekelezwa kamilifu na serikali kwa maslahi mapana ya taifa. Katika mwaka wa fedha wa 2024/2025, serikali ikamilishe upatikanaji wa sera ya taifa ya ulinzi. Pia serikali iendelee kuchukua hatua za kimkakati na madhubuti kuimarisha miundombinu ya kiulinzi na kudhibiti mianya ya njia zisizo rasmi katika mipaka yetu. Kufanya hivyo kutawezesha kudhibiti vitendo visivyo na afya kwa taifa. Vilevile serikali itoe fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 kwa mashirika ya Mzinga na Nyumbu ili kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya kuimarisha utendaji kazi wa mashirika hayo. Wizara iweke mikakati ya kusaidia kampuni tanzu ya shirika la Mzinga kulipa madeni yake ambayo inadai kwa taasisi za umma.
Kulipwa kwa madeni hayo kutasaidia kuongeza mtaji na ufanisi wa kampuni hiyo. Wizara iendelee kutekeleza maoni na mapendekezo ya kamati yaliyotolewa katika vipindi mbalimbali ambayo hayajatekelezwa hususan katika bajeti za miaka mitatu iliyopita ya 2021-2022, 2022-2023 na 2023-2024. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, kipekee nawashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyo katika taarifa hii yaingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kutumia fursa hii kumshukuru Waziri wa Ulinzi na JKT Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge kwa ushirikiano wake mzuri katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kikanuni ya kamati. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambe NDC kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na Bunge. Aidha, nishukuru Secretariat ya kamati kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha wa 2024 2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.